Kwa majina naitwa Mohamed Subeti Hamisi. Ni rais wa timu ya Kahawa Veterani ambayo mastakimu yake iko Mwembeladu, Zanzibar. Na leo hii kwa niaba ya timu ya Kahawa Veterani ambao tumefuatana hapa kuja katika ukumbi huu wa kusaini kitabu cha maombolezo. Na lengo hasa la kuja hapa kwa ufupi sana ni kwa sababu msiba umetugusa kama wanakahawa veterani. Na msiba umetugusa kwa sababu mpendwa wetu, shujaa wetu, Mheshimiwa marehemu Rais John Pombe Magufuli alikuwa ni, ukiondosha kwamba zile shughuli zake kwamba kila mtu anazitambua kwamba ni mchapakazi, lakini vile vile alikuwa akitumia wakati wake mwingine wa ziada kama mwanamichezo. Ni mpenda michezo, na hili hasa na sisi tumeona kwamba kwa vile yeye ni mpenda michezo na tumekuja hapa kama sehemu ya michezo Kahawa Veterani, tumeshawishika kwamba tuone kwamba na sisi ni sehemu ya kumwenzi Mheshimiwa marehemu Rais aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kile ambacho tayari amekitangulia kukifanya. Na tuna mipango mingi katika kumwenzi Mheshimiwa Rais.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Salum Ahmed, ni katibu wa timu ya Kahawa Veterans Sports Club ambayo inapatikana Mwembeladu, na nitatembea mule mule alipotembelea mheshimiwa mwenyekiti wangu aliyepita, kwamba lengo la kuja hapa ni kusaini kitabu cha maombolezo cha mheshimiwa aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nini tumekuja? Kwa sababu sisi kama wana michezo tumeguswa. Tunamkumbuka katika kampeni zake za mwaka 2015-20 aliahidi kwamba ataimarisha michezo, na baada ya kampeni tuliona alifanya kwa vitendo. Unaweza kuta mfano anaingia uwanjani amevaa jezi upande Simba upande Yanga, kujionyesha kwamba ni mwanamichezo na hana ubaguzi, anapenda timu zote. Kwa sisi kama wanamichezo tumeguswa na hilo na tukaona sisi tuna wajibu na tunawajibika kuja kusaini na kumwombea dua. Kwa hiyo tumekuja Kahawa. Tunategemea kuandaa bonanza la kuwaenzi viongozi wote ambao wametangulia katika kipindi hichi. Tuko katika taratibu na tunakaribisha kama kuna mfadhili yoyote ambaye yuko tayari kushirikiana na Kahawa. Kahawa tuko open, milango yetu iko wazi. Tunategemea, tunasubiri kipindi hichi cha maombolezo kikamilike, halafu tutatangaza jinsi gani ambapo tunaweza kushiriki katika hilo bonanza. Tunategemea tutawashirikisha watu kutoka Zanzibar, lakini vile vile nje ya Zanzibar tayari tuko katika utaratibu wa kuwaalika. Kwa hiyo hilo litakapokuwa tayari tutawaita waandishi wa habari na tutawajulisha rasmi. Kama itakuwa historia yangu, kumbukumbu zangu ziko sawa, nakumbuka Mama Samia alicheza netball. Kama itakuwa kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo kama amecheza netball manake ni mwanamichezo mzoefu. Na ninavyojua mimi mwanamichezo yote hawezi kuiacha michezo ikaanguka. Tuna matumaini makubwa sana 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 kwa Mama Samia, kwa sababu kwanza ni mwanamichezo, lakini vile vile ni kiongozi mwanamke, ni kiongozi mzoefu, ameanza tangu akiwa afisa, akaja akawa mkurugenzi, ni katibu, waziri, kapanda ngazi mpaka akafika makamu. Na hata ukiangalia nyendo zake, mazungumzo yake, hatuna wasiwasi kabisa kabisa. Tunaamini kwamba ofisi imepata mtu anayestahiki.
Kwa jina naitwa Mariam Said Nassor, ni mwenyekiti wa wanawake Kahawa Veterani Sports Club. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwakilisha wanawake wenzangu wa Kahawa Veteran Sports Club katika kutia saini kitabu cha maombolezo cha Rais John Pombe Magufuli. Na hii ni kwa sababu Rais John Pombe Magufuli ni rais ambaye alipenda sana michezo. Kwa hiyo na sisi kwa kumthamini yeye na kumwenzi tumekuja kujumuika pamoja kutia saini katika kitabu cha maombolezo. Matumaini yetu, tunavyojua wanawake na sisi tunaweza. Kwa hiyo natumai Mama Samia ni rais mzuri tu ambaye ameshapikwa kila kitu na anahisi atafata nyayo za Mheshimiwa Marehemu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nahisi kila kitu kitakuwa vizuri.
Bismillah. Kwa jina naitwa Coach Masud Ali au Coach Chile. Kwa upande wangu nasema namkumbuka kwa mengi mpendwa wetu marehemu John Pombe Magufuli katika fani ya michezo, kwa sababu naweza nikasema kuwa ni mtu ambaye alitupa mwamko mkubwa sana katika fani yetu ya michezo, especially kama sisi ni walimu, kwa sababu nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa kumfahamu Magufuli nilikuwa mwaka 2011 wakati timu ya taifa ya Zanzibar Heroes tuko katika mashindano ya challenge pale Dar es Salaam. Alitutembelea na akatupa moyo mkubwa sana katika kujiandaa na yale mashindano ambayo tulikwenda pale, na kusema la ukweli yale maneno yake ambayo alikuja kutueleza yalitupeleka pazuri, kwa sababu tulifika mpaka katika hatua ya robo final nakumbuka. Kwa ukweli nasiweza kusema kuwa Tanzania tumeondokewa. Hakuondokewa kwa upande wa siasa tu, hata kwa upande wa michezo tumempoteza mtu ambaye tulikuwa tunaye na tulikuwa ambaye tunasema kuwa alitupeleka katika sehemu ambayo stahiki, kwa sababu hata ukitizama timu yetu ya taifa ya Tanzania ameipa msukumo mkubwa sana, kwa sababu nathubutu kusema kuwa kuna time fulani ilikuwa inahitaji fedha, ikafika akawaalika Ikulu, akawaalika chakula cha mchana na baadaye akawapa msaada, nafikiria zilitoka karibu milioni 50. Na unajua kama kawaida yake ni mtu ambaye alikuwa yuko very charming. Aliwaambia hapa na kuazimeni hizi pesa, mtakapokwenda katika mashindano mkifanya vibaya basi hizi pesa zitarudi kwangu. Vipi zitarudi nitajua mimi vya kurudi. Sasa unajua maneno kama yale yaliwajenga kwa wachezaji katika mwamko mkubwa sana. Nathubutu kusema kuwa tumempoteza kiongozi shujaa katika fani ya michezo na katika siasa Tanzania.